Nimefanya ziara hapa ili kuongea na wanafunzi, kuongea na walimu, lakini zaidi kuangalia miundombinu wezeshi ya kutaka kuifanya shule yetu ya Mogabiri iwe na high school. Na ndio maana umeona nimefika hapa nikaanza kwa kukagua kwanza mabweni na baadaye madarasa, na tukaenda kwenye computer lab pale. Tumeona na zahanati ipo kabisa ndani ya shule yetu ambayo nimeambiwa imefunguliwa ndani ya wiki mbili hizi. Lakini pia tuna viwanja vya michezo toshelezi kabisa, tofauti na shule zingine ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Kuna ile high school ya Tarime na viwanja toshelezi, lakini nafuatia Mogabiri, ndio maana nyewe mna hadhi ya kuwa high school, ila Tarime inabeba watoto wa kiume tu. Tunataka na hapa iwe high school, maana inabeba mchanganyiko, ila watoto wetu wa kike na wenyewe waweze kupata high school, endelea hapa hapa. Sasa nikaeleze kero za mji wa Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyowekeza kwenye miundombinu ya elimu, lakini bado tuna changamoto nyingi. Kwanza, tuna shule ya Mogabiri ambayo ni ya muda mrefu na imeshajengwa hostel. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatakiwa tuifanye hiyo advance kwa maana ya kidato cha 5 na cha 6, maana mji wa Tarime tuna sekondari moja tu ambayo ni high school.
Lakini pia nimemsikia Mheshimiwa Matiko akisema mnahitaji baadhi ya shule zipandishwe hadhi kuwa kidato cha tano na cha sita. Shule hizo, maamuzi yenu, maamuzi ya kufanya shule hiyo kidato cha tano na cha sita ni nyie wenyewe. Kwa hiyo halmashauri, tengenezeni vigezo, andikeni barua kwa shule mnayoitaka nyie ili wa kidato cha tano cha sita, muombe sasa hadhi hiyo muweze kuipata ili shule hizo ziweze kuwa kidato cha tano cha sita.
Tumechelewa kuweza kuwaleta kaka zetu na dada zetu kwa maana form 5 kwa mwaka kwa kuanzia Julai, ila niwahakikishie kwa miundombinu ambayo nimeiona hapa, tutawapushi wadau. NMB ni wadau wazuri tu, waishatuahidi watatupa vitanda tukikamilisha zoezi la hosteli zetu hizi, lakini tutaipushi serikali iweze kutumalizia hapa tulipo ili walau tuweze kupata shule ya kidato cha 5 na cha 6 ambayo ina mchanganyiko katika mji wetu wa Tarime. Kwa hiyo kufikia mwakani, mwaka wa shule huu tumeshachelewa Julai kama nilivyosema, lakini mwakani lazima tuwe na kaka zetu na dada zetu wa kidato cha 5 hapa, na mkiwa nao wale watawapa morali na nyie vijana ambao mpo form 1 na form 4 kusoma zaidi, mkitamani na nyie muingie kwenye hayo madarasa, mkitamani muende kwenye zile hostel ambazo ni nzuri pale nimeziona. Mimi ni mdau mkubwa sana wa elimu na huwa nafuatilia kila matokeo yanapotoka ya form 4, nafuatilia katika halmashauri ya mji wetu wa Tarime. Mogabiri mmefanya vizuri na mmekuwa mkifanya vizuri. Nimepata taarifa Mogabiri mtihani wa form 4 mmepata division 1 11. Kaka dada zenu na kaka zenu walioondoka wamepata division 2 35. Mbona mwapigi makofi? Mnaonea wivu? Wamepata division 3 38. 4 zipo ambazo natakiwa mziondoe kabisa. Naambiwa kuna 0 6, natakiwa mziondoe kabisa hizi 0, sawa? Form 4 kwamba shule yetu sio ya bweni. Wapo baadhi wachache wanakaa bweni hapa, lakini wengine tunarudi majumbani. Sasa kidato cha pili na cha 4 lazima tupate muda wa ziada wa kuendelea kujisomea. Yaani ule muda wa saa 6 saa 8 mkimbizana kwenda kula na kurudi, mnakuwa mnapoteza muda. Kwa hiyo tuhakikishe tunatengeneza mazingira mazuri, na hii iende pia kwa wazazi. Ni kwa hiari tu. Nataka mtoto afaulu lazima umwekee mazingira safi. Kama kuna kamchango nimeambiwa kashinga 10,000. 10,000 yako ni karanchi. Tunajua maisha ni magumu. Au kama unakuja kula chakula tu au unapewa ununue juice au nini. Hii 10,000 mwambie mzazi, baba, mama, nataka nifaulu vizuri mlezi wangu. Tusaidieni. Maana unajua shule yenu na uhaba wa walimu pia nimeelezwa. Na walimu 13 ambao wameajiriwa serikali, 9 ni wa kujitolea.
Na walimu wanajituma kweli kweli. Wakati tukisubiri serikali inaendelea kuajiri na kuleta, basi tusaidiane. Tusaidiane hao walimu, tusiwakishe tamaa, waweze kuja kufundisha zaidi. Lakini na pia watoto wa form 1, form 2 na form 4, hiyo program ambayo imekuwa extended muweze kujisomea, basi tuweze kuiwezesha ili tuweze kuwa hatuna division 0, tuwe na division 4 chache sana, ikiwezekana tusiwe nazo kabisa. Kwani kama wengine wanaweza kuwa na 1, 2 na 3 ndogo, sisi tunashindwa nini? Tunashindwa nini sisi eti? Na sisi wakula tunakula samaki, akili inachemka sana. Kwa nini tuwe na division 0 na 4? Kwa hiyo naomba sana watoto wetu wa Mogabiri, walimu wenu ni wachache, wanafundisha katika mazingira magumu sana, mwatie moyo kwa kufaulu. Sawa eh? Mwatie moyo kwa nini? Mnapenda sana somo la kompyuta. Wangapi wanapenda somo la kompyuta hapa? Lakini kuna uchache wa kompyuta. Na kompyuta 4 tu ambazo zinafanya kazi. Wakasema wakiendaenda wakapata kompyuta 20 watafika mbali zaidi. Sasa mimi naahidi nitaleta kompyuta 10 hapa ili watoto wetu hao waweze kusoma vizuri. Kwa ninaahidi nitawaletea kompyuta ngapi? Maana zingine nimeona ni monitor tu, hazina CPU. Kwa hiyo zikipata CPU zitaenda vizuri. Lakini pia nimefurahishwa, nilikuwa napita naenda hivi kukagua haya mabweni, nikaona watoto wa kike wakicheza football. Nimefurahishwa sana. Nimefurahishwa, lakini walikuwa wanacheza na sketi. Kwa hiyo nikirudi mimi nawaletea jezi watoto wale wa kike ambao kwa wanacheza mpira wa miguu pale. Ili ikiwa kipindi cha michezo mnavaa jezi proper, ili baada ya miaka kadhaa tuwaone mnachezea Simba Queen, mnachezea Yanga Prince, mnachezea Simba, baadaye mnaenda paka nje huko. Si mnajua mipira nayo inalipa sana. Juzi kati hapa tumeona kuna mwanamke binti anacheza mpira kutoka Zambia. Amesajiliwa kwa hela ndefu sana. Ukiweka kwa hela Tanzania walikuwa wanasema ni kama milioni 900 naenda kwenye trilioni 1 hivi. Ni hela ndefu sana, si ndio? Watu ukipata tukapata bilioni 200 hivi, si tarime yetu italemeka sana. Kwa hiyo nimefurahia sana. Nimeona pia kuna miundombinu mizuri ya football, netball, nimeona kuna goal post. Lakini mimi napenda pia basket sana. Nikawaambia walimu wenu, kwa sababu mna viwanja vikubwa, watutengee tu kaeneo, nitakuja kuweka rough floor na magoli yale ya kishikaji, na wale wanaopenda basket na wenyewe waweze kunufaika na basket pale. Kwa lazima tuendeleze michezo, tuendeleze mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu na mpira wa kikapu na riadha. Walau tukiwakuza katika hivyo na mkaendelea zaidi katika hivyo, tutafika mbali sana. Mpira wa basket wanatoa mpaka sponsorship. Ukiwa unacheza vizuri wanakupeleka kusoma vyuo vya nje huko, unaendelea unabaki huko kama Hashim tunayemuona, Hashim Thabiti. Sio? Lazima tusome na mazoezi pia. Huwezi kujua kipaji chako Mwenyezi Mungu amekiegemesha wapi. Inaweza kuwa amekuwa kama wewe waziri, mwanasheria mkuu wa serikali, labda wewe ni daktari, labda wewe ni mwalimu, lakini pia labda wewe unaweza ukaibuka ukawa mwanamchezo mahiri sana, mwanariadha mzuri sana, au footballer mzuri sana, netballer mzuri sana, basketballer mzuri sana. Kwa hiyo tusiue vipaji vyetu, lazima tuviendeleze. Tujiepushe na vishawishi vyovyote vile. Tuseme elimu ni mwanga, tufocus kwenye mwanga wa baadaye wa maisha yetu. Kuna drop out nyingi sana, hizi ni kote kwa watoto wa kike na wa kiume. Lakini pia nyingi kwa watoto wa kike zinachangiwa na mrapasibwa, wengine wanaolewa, mimba za utotoni, kwamba sijui kikulia. Mrang'aniribwa ibintu bike bike mrapasibwa. Ababoda boda barabatora kuba biki biki barabaleta sukuli. Barabaguli wanawadanganya, wanawapa vihela vya si kuna chips hapa au miogo au vijuisi juisi hivi, Umepewa nyumbani kahela, unaona sasa kama akinipeka kila siku na kunirudisha, mbona huyu amefaa kuwa boyfriend wangu? Hayo mambo tuyaweke pembeni, tutakutana naye huko chuo kikuu. Nyie bado watoto wadogo sana. Kishadanganywa, mnapata mimba, mnaacha kuendelea na shule, mmeharibu maisha yenu kabisa.
Nawaomba sana, hizi shule zimekuja hapa kuweza kuwainua nyie kufikia malengo yenu. Una no murapa sibu sasigo. Mugende kichichibono muralema, murapoki inkyo muragota magembe, amuendelee popote. Baadaye mnamuona Maria ambaye alikataa hayo mambo, anaenda vizuri, anafika huko anakuwa mtu mkubwa. Keunike ndo lengo sema na Maria ono kabasibwa. Mwache hayo mambo, si ndio? Wote tumesoma kwenye mazingira magumu haya haya. Mimi siku zote nasema kwetu Nyabilongo, tena nyempo mjini hapa, mbali huko Masisi kabisa. Lakini naangira mangana kayo. Nikasoma, nikamaliza chuo kikuu, nikasoma degree yangu nyingine, nikawa nafundisha chuo kikuu. Nimetoka kwenye kufundisha chuo kikuu nikaingia kwenye siasa na leo mimi ni mbunge. Ni kwa nini? Ngichichina alwili lakini naangiru bukangi buyu. Sio? Kwa na nyie mfanye hivyo hivyo. Na watoto wetu wa kiume mnaingia kwenye makundi ya kuvuta bangi. Mara mnachepuka huko mnaenda kufanya cheza kamari. Mara mnaamua sasa mmeona hamtaki kusoma, mnaenda kufanya vibarua barua. Soma kwanza. Ukiona umegota kabisa huwezi kuendelea kokote, ndio utafanya hivyo vibarua. Na sasa hivi serikali imeleta hizi, imebadilisha mtaala. Kwa hiyo ukisoma zaidi utatoka na ufundi wako ambao unajua unaenda kufanya nini, kuliko kurukaruka huko baadaye unaishia kuwa mvuta bangi, mnacheza kamari. Na hivi shingwa hizi zimeenea sasa hivi. Ukinywa hivi vigongo vikali vikali akili inavurugika, unakuja mwalimu anakufundisha unaona kama mwalimu mnalingana naye, hata anafundisha mambo ya msingi lakini umeshakupiga zako pombe unamuona kama yeye ni mdogo sana kuliko wewe. Kwa hiyo vijana wa kiume nao tuache hayo mambo, sawa?
Kwa majina naitwa Rebecca Steven Mita. Mimi ni mwanafunzi kutoka kidato cha kwanza Mkondo C. Changamoto yetu sisi wasichana ipo dom. Dom sisi hatuna vitanda vya kutosha na dom letu ni dogo, na wanafunzi wengine tunalala chini na chini kuna ubaridi kwa hadi wanaoumwa vifua wanalala chini, kwa tunapata changamoto ya kiafya mara nyingi sana.
Sawa.
Kwa majina anaitwa Consolata
Atashukuru.
Kwa niaba ya
Wambura, ni kijana wa michezo.
HP atashukuru.
Changamoto yetu hapa shuleni, tulikuwa tunaomba mtusaidie TV ili tuwe tunaangalia taarifa ya habari na zinginevyo, kwa maana sisi kuna wakati unafika tunaenda wanafunzi wanatoroka hapa wanaenda kuangalia center. Kwa tulikuwa tunaomba mtuletee hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Zena Mauridi Abdalla. Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mheshimiwa Hesta pamoja na kamati yake yote hapa kwa kuja kututembelea katika shule yetu na kutuahidi mambo mengi na mengine kutekeleza kama vile vifaa vya michezo kama mipira, na napenda kumshukuru sana. Aendelee kuwa na moyo huo katika shule yetu na hata shule zingine hapa nchini kwetu. Asanteni.
Ndio wanafunzi uko nao, nadhani pia kufika kwako katika shule hii kumewa inspire. Hatuwezi tukajua kuna mmoja kati yetu kati yao hapa akachomoza kwa kukuona wewe kama role model na akafika sehemu fulani katika maisha yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawashukuru, tunawakaribisha sana.
Amina.
Mnapokuwa mkifika hivi mnatusaidia malezi kama haya, mnapoongea nao, maana sisi tumeongea nao sana. Wakati mwingine wanayaona kama vile ni yale yale yamezoeleka. Lakini mnapokuja pia na nyie watu wengine mkatusaidia, kuna sehemu natupushi sana kuandaa watoto hawa Tanzania. Karibuni sana siku nyingine.
Asante sana.
Yangu ni Marwa Nyagoro Newland, ndiye makamu mkuu wa shule katika shule ya Mogabiri Sekondari.
Nimewatakia kila la heri form 2 na form 4. Na nikawaasa kwamba form 2 na form 4 lazima mpate extension ya muda wenu kukaa hapa kuliko kutoka mnachomoka kwenda lunch na kurudi. So kama kuna ile hela mnapewa lunch au kama sijajua hapa ni shilingi ngapi wameweka, tujitolee wazazi. Sawa eh? Na walimu wananiambia ni hela ndogo tu kama ina hapa ya lunch kuliko kurudi nyumbani mbali kule sio Tarime mjini urudi hapa inasaidia. Lakini nikasema kwa matokeo ya mwaka ya form 4 ambapo dada zenu kaka zenu walipata division 1 11, division 2 35 na division 3 38 na 0 zikawa 6. Nikasema kuna shule zingine zina 0 74 hapa ndani ya mji.
Kuna zingine sio zina 60 na ngapi huko. Sasa kwa hiyo kamotisha kidogo kwa walimu wetu hawa, sababu haya matokeo nimeyapata hapa na nimefurahishwa, nawapa 500,000 walimu kama motisha. Natambua walimu ni wachache, wanawafundisha kwa morali kubwa. Sasa nyie mkipiga vizuri, nikae nikamwambia mamoko exam mmefanya vizuri, tukionana huko mbeleni nitawapa motisha nao wanafunzi, mtafurahi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.